Mjadala umeibuka tena baada ya P Diddy, rapa maarufu wa Marekani, kukabiliwa na tuhuma ama mashtaka ambayo yanahusika na masuala ya udhalilishaji wa kingono, na imekuwa hivyo pia kwa nyota wengine wa filamu, muziki na sanaa kwa ujumla nchini Marekani. Ilikuwa hivyo kwa R. Kelly ambaye hivi tunavyozungumza yupo gerezani, lakini pia tuhuma hizi zimekuwa zikiwaandama, zikiwasakama nyota wengine kama vile Bill Cosby. Mzee huyu alijijengea heshima kubwa kwenye tasnia ya filamu nchini Marekani. Ilikuwa hivyo pia kwa Mike Tyson ambaye naye pia amewahi kushtakiwa kwa makosa kama hayo. Licha ya kwamba makosa haya pia yamewahi kuwakumba baadhi ya watu wa Marekani ambao hawana asili ya Afrika kama kina Donald Trump, lakini hao wenye asili ya Afrika wameonekana kuandamwa zaidi, na swali likaibuka, kuna uhusiano gani kati ya nyota hawa wenye asili ya Afrika na makosa haya ambayo yanatajwa? Hivi tunavyozungumza, mjadala mkubwa umekuwa ni kuhusiana na kinachomsibu rapa P Diddy, na tutatazama kwa kina kuhusiana na hili. Na kule Marekani yupo Abdul Shakur Abud ambaye pia atatuambia nini kinaendelea kwa sasa hivi, lakini tutapata pia mtazamo wa Marekani kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Je, ni kweli kwamba kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakijishughulisha na mambo haya, ama ni ile kujaribu kuwasakama na kuwaonea kama vile baadhi ya watu wanadhani iko hivyo? Imekuwa hivyo si Marekani tu, hata katika mataifa mengine. Uingereza, Benjamin Mendy alikuwa nyota wa Manchester City, alikuwa kizuizini ama alishikiliwa kwa muda mrefu, hakucheza tena mpira. Baada ya miaka mingi mahakama ikaja kuona kwamba hakuwa na hatia. Sasa haya mambo yamekuwa yakileta mkanganyiko, yakizua maswali mengi na wengine wakiona kwamba nini kinaendelea, ni jambo la kawaida ama kuna jambo lingine nyuma ya pazia. Tujaribu kudadisi tuone kama tunaweza kupata majibu. Prod Mpambo pia yeye ni mkazi wa London, atatuambia pia, kwa sababu Uingereza nako tumeshuhudia nyota kadhaa wakikumbana na masaibu haya, na vile vile tutaungana na Lukman Maloto hapa Dar es Salaam. Prodi, karibu sana kwenye mjadala huu.
Asante sana Goodluck, umependeza.
Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu. Karibu sana bwana. Wewe umeenda Ulaya hata hujatuaga bwana.
Ah, ndugu yangu, tutakuja wote, usijali. Usijali.
Naam, shukrani sana. Umekuwa mfuatiliaji sana wa taarifa za michezo na lililomsibu Benjamin Mendy nafikiri unalifahamu vizuri sana Prod. Tumeshuhudia nyota kadhaa wa Uingereza wenye asili ya Afrika wakikumbana na hizi changamoto, licha ya kwamba wapo wengine pia ambao wamekumbana nazo kama kina Greenwood, lakini vile vile kina Anthony, lakini wapo ambao wana asili ya Afrika ambao wamekumbana na masaibu kama haya.
Sahi.
Unaona ni jambo la kawaida ama kuna lolote linalohusiana na asili yao?
Mara nyingi nyingi kwenye nchi za kigeni kuna changamoto ambazo tunakutana nazo ukiwa na mtu mwenye rangi tofauti, lakini siwezi kusema ya kwamba kunakuwa na mada nyingine chini ya kapeti ambayo watu wanakuwa wanashinda kuiongelea kwa ujumla, ila hiyo napenda tu kusisitiza ya kwamba pamoja na kwamba ndio tunaweza tukasema kwamba kumekuwa na kesi mbadala mbadala ambazo zikiwakumba watu ambao wana rangi ya kitofauti ukilinganisha na wazawa wa pale, ila mwisho wa siku kumekuwaga na hii tetesi na uvumi wa kwamba mtu ambaye ni rangi tofauti akifanikiwa anakumbana na changamoto kama hizi. Ikumbukwe kwamba kipindi Ben kuja kupatwa na hili sakata ilikuwa ni kipindi ambacho alikuwa kwenye peak ya career yake kama mchezaji mpira. Sasa unakumbana na watu wengi ambao saa nyingine wanakuwa hawana na nia nzuri kwako, ila pia mwisho wa siku iendelee kukumbuka kwamba asilimia ya watu wengi ambao wanaishi huku ni wazawa, na wazawa hao sio watu wa rangi nyeusi. Sasa pamoja na yote, nakumbuka hata wakati naanza kuishi maisha ya huku, nilikuwa nimesisitizwa kwamba niwe makini na kila sehemu ambako naenda. Nijaribu kuwa mstaarabu na nijaribu pia kuwashirikisha wenzangu pasipokuwa na ile fujo kidogo. Kwa hiyo turudi tu kwenye mada kwa ujumla ni kwamba ndio tunaweza tukasema kwamba kutakuwa kuna mada chini ya kapeti, lakini haijawahi kuwekwa wazi kwamba kutokana na rangi hii ndio maana wewe utashtakiwa kesi hizi hizi na hizi.
Sawa sawa. Kule
Japokuwa hiyo naam,
ndio. Japokuwa
japokuwa ndio kuna kuwaga na hizi changamoto, ila mwisho wa siku serikali imejaribu kuweka hizi sheria ambazo zinajaribu kuwaokoa kila pande. Ukikumbana na kitu ambacho ni tuseme ubaguzi wa namna yoyote, una haki ya kwenda kushtaki, una haki ya kwenda kudai fidia kama ipo fidia, lakini pia una haki ya kuweza kwenda kuongea na labda watu wa kisaikolojia waweze kukusaidia, maana ukibaguliwa pia kuna changamoto kisaikolojia. Mfano mzuri ni Benjamin Mendy, alipomaliza kesi yake alikaa muda mrefu kidogo, na uhakika alikuwa amepata na changamoto, alikuwa ameacha kucheza mpira kwa muda kama mwaka na zaidi, unaelewa. Kwa hiyo hiyo changamoto pia inakuwa inawasumbua hata kwenye kujaribu kurudi kwenye tasnia yao. Mfano mzuri ni huyu P Diddy ambaye sasa hivi ndo tunamzungumzia. Kwa ujumla alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu sana kwenye kuongoza industry ya muziki na entertainment, lakini mwisho wa siku tumegundua ya kwamba ukiwa mtu mweusi kuna kuwaga na changamoto ambazo unapitia tofauti na wazaliwa hapa.
Yeah. Sawa sawa sawa. Kule Marekani hali imekuwa ngumu zaidi. Imekuwa hivyo kwa R. Kelly yuko jela, imekuwa hivyo kwa amewahi kushtakiwa Mike Tyson, amewahi kushtakiwa pia Bill Cosby. Changamoto hizi anakuja kukutana nazo uzeeni. Lakini pia hivi sasa tunazungumza kuhusu P Diddy. Tumsikilize Abdul Shakur Abud. Abdul Shakur, haya ambayo yanaendelea, wasanii wengi sana hawa wenye asili ya Afrika tunaona wanakumbana na changamoto kama hizi, na makosa ni yale yale yanafanana, makosa ya ubakaji, unyanyasaji wa kingono na vitu kama hivyo. Ni kwa nini hasa?
Asante sana kwa kunikaribisha. Kwa hakika kama mwenzangu alivyozungumza ni kwamba Marekani tofauti kidogo. Marekani imebaki chini ya misingi ya ubaguzi wa rangi. Tusahau kwamba ubaguzi wa rangi umeondoka hapa katika miaka labda 60 iliyopita, lakini imebaki katika mfumo wa serikali,
Mm.
Sasa
mfumo wa mahakama, mfumo wa jela. Kwa hivyo ni moja kati ya sababu kubwa.
Mm.
Takumbuka hivi karibuni tu nani Rais Donald Trump alipata sifa au alichukulia sifa kufanya mageuzi katika mfumo wa uhalifu, katika mfumo wa mahakama.
naingia ofisini, naingia ofisini, naingia ofisini, sio kipindi mimi. Hebu mpigie Aga, mwambie mpigie Aga.
Hiyo ni mojawapo. Ya pili ni kwamba unakuta kwamba hapa Marekani kutokana na misingi ya ubaguzi, watu weusi ambao wanafanikiwa wanatafutiwa kisababu chochote. Unaambiwa wewe kama mweusi usiingie katika maeneo wazungu, wazungu watakuweza kukutega kwa kutia katika hali nzito. Kwa hivyo kuna hali hiyo ya ubaguzi ambayo imekita mizizi na wanajaribu kuondoa. Marais mbalimbali wamejaribu kufanya mabadiliko, mageuzi ya mfumo wa uhalifu. Utakuta kwamba kufuatana na uchunguzi ni kwamba Wamarekani wenye asili ya Kiafrika ni 13% ya Marekani, lakini katika jela za Marekani watu weusi ni 37%. Sasa tukija katika wasanii utakuta ni kwamba hali hii inatokea kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu watu wakishafika katika ile hali ya ustaa, watu mashuhuri wanakuwa na maisha ya sanaa, wanakuwa na maisha ya ufahari.
Mm.
Kwa hivyo wanakuwa hawajali, wanasahau au wanajisahau, wanakuwa na ile hali tunajua sisi watu weusi tunapenda makubwa tukishakuwa na mengi. Kwa hivyo wanakusanya sana mambo mengi. Tunasema watu weusi wanapenda chakula, wanapenda dansi, wanapenda kuwa pamoja na jamii, wanawake na kadhalika. Wanasahau kwamba kuna mtego mara nyingi inawekwa ili katika mojawapo ya njia kuwakwamisha. Ukimwangalia Puff Daddy amekuwa mmoja kati ya wasanii aliyefanikiwa sana, ni bilionea wa kwanza tuweza kusema mweusi kati ya mabilionea, manake utamkuta watu kama yeye ameweza kufafanua namna ya kufanya biashara ya watu weusi. Kwa hivyo huenda pakawa na mtu ambaye anachochea au anasababisha Hali hiyo ya kwamba wanataka kumkwamisha. Lakini usisahau kwamba vile vile huenda tabia zake, alafu inachukuliwa kwamba wanawake kama kawaida, wewe tajiri, watataka kuchuma fedha kwako wewe. Kwa hivyo watakupachika sababu zozote, na sababu rahisi kabisa ni hiyo unyanyasaji wa kingono, ubakaji na kadhalika. Huenda kwamba Puff Daddy anakuwa anaalika watu, wasichana wanacheza na nini, alafu anatafuta mtu kisababu anakuwekea. Utakuta kwamba tayari kabla ya kesi hii kuingiliwa nyumbani kwake kule Los Angeles na Miami, ameshtakiwa na wanawake wanne ambao rafiki yake au mpenzi wake kesi ndo kubwa inafahamika, alimshtaki kwamba alimbaka, lakini walikwenda mahakamani, alafu akaamua kulipa nje ya mahakama. Alafu kuna mwingine vile vile wa pili wake akaenda akamshtaki hivyo hivyo, na utakuta ni kesi za zamani, lakini hapa Marekani kuna wimbi la pili. Naweza kusema sababu ni ile inayofahamika sana #MeToo, yani mimi pia. Kuna watu ambao wanawake wanaonekana kwamba
Mimi pia, yani maanake mimi pia alinifanyia hivyo, sio?
ehe, mimi nimefanywa hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo inaleta ile hali kwamba wanawake wanaanza kujitokeza, wanawake wanaanza kujitokeza, wanachukulia kwamba la, huyu amenibaka, huyu amenichukua bila mimi kutaka. Utamkumbuka kwamba LeBron nani marehemu wa Lakers alishtakiwa vile vile, akenda akajiweka nje ya mahakama akamlipa yule mwanamke. Kwa hivyo ni hali ambayo
Unamzungumzia Kobe Bryant.
bila shaka ni hali ambayo inawakuta watu weusi kutokana na utajiri wao. Mtu anataka kufanya makosa kwa ubaya au watu wanataka kuharibia sifa yako, lakini vile vile ni ubaguzi wa rangi uliokita mizizi hapa Marekani.
Naam, shukran Abdul Shakur kwa ufafanuzi huo. Tusikie pia kutoka kwake Lukman kwa mtazamo ambao uliopo, yapo mawili. Inawezekana haya yanayosemwa na kushtakiwa kwa watu hawa mashuhuri ni ya kweli, wengine wakidhani pia kuwa yametengenezwa. Lukman, karibu sana Maloto, na utuambie pia mtazamo wako kuhusiana na hilo.
Kwanza na mazingira ya kutengenezwa, kwanza ili itengenezwe lazima kuwe na elements ambazo zinakuwepo. Yani sio kwamba itatengenezwa jambo ambalo halipo kwa 100%. Yani Good Luck hayupo kabisa kwenye scene, alafu aingizwe, itengenezwe mpaka aingizwe. Kwa hiyo kuna elements kwanza lazima ziwepo ili kuhalalisha yeye kuingizwa. Hilo namba moja. La pili ni maisha, mtindo wa maisha ambayo wa Marekani weusi wengi wanayo. Nimetoka mzungumzaji wa mwisho hapo Abdul Shakur amezungumzia mchezaji wa zamani wa Lakers, alikuwa anamzungumzia nani, Kobe Bryant. Kobe yeye kesi yake ilikuwa na yenyewe mbaya hivyo hivyo. Kuna mwanamke alidai kwamba alimbaka, lakini yeye Kobe alisema kwamba yule mwanamke alikuwa ni muuzaji tu, anasema hawa makahaba. Kwa hiyo alikubaliana naye kibiashara na wakafanya uhusiano wao wa kijamii. Kwa hiyo hakukuwa na swala la kumdhalilisha au kumwabuse, ila ilikuwa ni makubaliano.
Yeah.
Na mpaka mke wa Kobe Vanessa alikwenda yeye Kobe na Vanessa mpaka kwenye mkutano na waandishi wa habari wakaelezea, na mwisho kabisa ilionekana wazi kwamba yule mwanamke alitengeneza kesi, haikuwa kesi halisi. Kwa hiyo Kobe alikuwa na uhusiano na mwanamke yule, mwanamke akaona kwamba kuna advantage ya kupata fedha, akaenda kutengeneza kesi kwamba yeye alidhalilishwa au alibakwa. Kwa hiyo mambo kama haya utaona kwamba tayari kulisha kuwa na elements, kuna some degrees kati ya huyu mwanamke na Kobe, ndio maana yakatokea haya yaliyotokea.
Wakati
Mimi nitawaambieni kitu kimoja. Kuna movie moja inaitwa Straight Outta Compton. Hii ni movie ambayo inaelezea maisha ya watu kama Dr. Dre. Kuna mwana ambaye ni rapper na producer maarufu sana Marekani, na yeye ni kati ya matajiri wakubwa sana sasa hivi kati ya jamii ya Marekani weusi. Lakini kuna rapper na mcheza filamu Ice Cube.
Alafu alikuwepo marehemu Eazy-E ambaye alifariki mwaka 1995. Kwa hiyo wanaonyesha uhalisia wa maisha ya Wamarekani weusi. Unajua wamepitia maisha magumu sana.
Yeah.
Sasa yale maisha magumu waliopitia, wanapokuja kufanikiwa maisha ya ubaguzi, mara wanaanza kupata fedha, wanaanza kuwa na mara nyingi wanakuwa wanafanya mambo mengi ambayo kimsingi kwenye jamii ya kawaida yanakuwa ni udhalilishaji. Unakuta labda mtu watu labda wanaume wanajifungia labda na wanawake hata 30, wanafanya matukio tofauti tofauti. Sasa wengine wanafanya wanafurahi, wengine wakikaa wanaona kwamba wamedhalilishwa, na wengine wakikaa wanaona kwamba hiyo ni opportunity ya kuweza kutengeneza kesi na kuweza kupata fedha. Nasema hivi kwa sababu maisha haya ambayo yapo ni kwa sababu tu sasa hivi tunaona Marekani kuna mwamko, lakini nataka nikuhakikishie jamii kubwa ya hawa tunasema ni celebrity, wanaishi hayo maisha.
Sasa Lukman, yani kwa nini iwe kwa kiasi kikubwa maselebu weusi? Kwa sababu kama alivyotuambia hapo Abdul Shakur, hata kwenye makosa mengine jamii ya watu weusi ambao wako Marekani hawafiki 20%, lakini ukienda kwenye jela za Marekani, ametupa takwimu hapo, karibu 40% walioko huko gerezani ni watu weusi. Uone hapo kuna shida?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Kwanza, hatujadili makosa mengine, tunajadili hili ambalo lipo linalohusu P Diddy na aina kama ya mambo kama hayo. Na mimi naamini kwamba kuna watu wengi wapo kwenye matukio ya hivi.
Yeah.
Rapa maarufu marehemu Tupac Shakur mwaka 93 alitoa wimbo unaitwa Keep Your Head Up. Huo wimbo ukiangalia sehemu kubwa ulikuwa unawagusa moja kwa moja wa Marekani weusi na matukio yao ya kubaka wanawake ambao wengi ni wanawake weusi pia. Na alifanya mahojiano mara nyingi akasema kwamba yeye sio kwamba tu anawazungumzia watu wa jamii nyingine kutetea sijui watu wa Marekani weusi, lakini hata Wamarekani weusi wanapofanya makosa lazima awazungumzie, na ndio maana aliweza kutoa wimbo wa namna hiyo kwamba haya matukio yapo, yamekuwepo, hata kwamba kwenye jamii ya watu ambao sio maarufu yapo. Na alitoa episodes mbili za nyimbo hizo hapo ambazo zilipendwa sana na wanawake ambao wana asili ya Afrika. Hiyo kuna huo wimbo Keep Your Head Up, lakini pia kuna wimbo unaitwa Baby Don't Cry. Lakini pia Tupac, ukiangalia sababu ya kufungwa mwaka 1994, sababu ya kuna mwanamke alisema kwenye lugha yenu hivi ambao vijana wanasema alimshobokea. Kwa hiyo akajipendekeza yule mwanamke kwa Tupac. Tupac akamuinvite, wakawa kwenye alivyokuwa amemuinvite hotelini. Hotelini Tupac alikuwa na wapambe wake. Sasa Tupac alivyoenda kulala chumbani kwake, yule mwanamke akabaki kwenye chumba na wapambe wa Tupac. Alichofanyiwa yule mwanamke baadaye alienda kushtaki kwa sababu kafanyiwa na wapambe wa Tupac, yeye akaona kwamba Tupac ndo alimset up kumwacha na wale wapambe wake ambao walimdhalilisha kijinsia. Kwa hiyo mambo kama hayo tutayazungumza sana.
Sawa sawa.
Kuna swala la lifestyle, ugumu wa maisha mwanzoni, lakini kuna historia. Kwa mfano R. Kelly, historia yake ilikuwa wazi kabisa na yeye alinyanyasika sana.
Tunajua hizi historia ni ndefu kidogo Lukman, lakini tujaribu kupata mtazamo ule wa jumla kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Hebu tumsikilize pia hajazungumza muda mrefu Prodi, Pambo Prodi, wewe
Prodi.
Naam.
mtazamo wako katika hili ni kwa kiasi gani kwa nchi kama vile Uingereza ambako moja kati ya mataifa yenye watu weusi wengi wanakuja kwa kucheza mpira, kufanya shughuli, masomo na vitu kama hivyo, na wengine wanaweza wakawa maarufu au wasiwe maarufu, unaona kabisa kwamba kuna mitego ya aina hiyo, yani kwamba kuna mitego ambayo ipo kwamba ukiingia tu kidogo ama kukiwa na element kidogo kama anavyosema Lukman, unajikuta tayari umenasa.
Kwanza nipende kusema kabisa kwamba ukiwa tuseme mtu mweusi kwenye nchi kama ambazo zina uhalisia kubwa ya wazao ambao ni weupe, mara nyingi unakuta kwamba ukiwa na mafanikio kama ya hawa celebrities, lazima watakuwa wanaanza kudoubt, lazima kutakuwa kunaanza na ile hisia kwamba huyu hawezi kuwa amefanikiwa kwenye hili jambo, lazima kutakuwa kuna doa ambalo inabidi tumpatie huyu mtu ili angalau ule uwezo wake upungue, kwa sababu ukiangalia mfano mzuri wa Mr. P Diddy, P Diddy alikuwa ni mtu maarufu ambaye ameiteka tasnia ya muziki, tasnia ya entertainment. Lakini ukija hata kwa upande wa huku London, kuna waimba mziki wengi au ma celebrities wengi, kuna Stormzy, kuna hawa wachezaji mpira Mason Greenwood. Kumbuka kipindi hicho Greenwood alikuwa kwenye peak ya fomu yake ya uchezaji mpira. Kipindi hicho alikuwa na power kubwa sana ya kuconvince.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mara nyingi ukiwepo kwenye nchi kama hizi ambazo zina uasilia wa watu ambao sio rangi nyeusi, unakuta kwamba lazima watajaribu kutafuta doa ili angalau wewe uingie kwenye mtego. Lakini pia ukishakuwa kwenye level fulani ya kimaisha, ya kibiashara tuseme, changamoto zingine ambazo unakutana nazo ni kwamba unaweza ukawa umekutana na mtu mkawa na mmeridhiana kupendana na vitu kama hivyo, lakini kutokana na ile kitu kinachoitwa systematic, ikitokea kwamba kukawa kuna hata tuseme wakakuhisi au mtu akaja tu na tuhuma ya kwamba umefanya jambo fulani, investigative power ambayo itawekwa pale kwenye kuhakikisha kwamba hii ni kweli au si kweli ni tofauti ukilinganisha na mtu ambaye ana rangi nyeupe.
Basi ni wazi kwamba tukirudi kwenye historia Hilda, bado tunaona kwamba zile elements za ubaguzi kama alivyosema Abdul Shakur bado zipo.
Zipo.
Kwa hiyo maanake umakini unaohitajika kwa mtu mweusi ni tofauti na mtu ambaye anakuwa ni mwenyeji wa pale, sio?
Na athari zinakuwa kubwa kama ambavyo Prodi ameeleza. Abdul Shakur, sasa kutokana na hili unadhani tayari hilo lipo katika baadhi ya mataifa, msanii ambaye yuko katika nafasi kama hiyo anawezaje akaendelea na maisha wakati huo pia akiendelea kuchukua tahadhari?
Bila shaka hali hii ipo, na mi narudia pale pale kwamba ni swala la ubaguzi, na ubaguzi umekuwa tatizo kubwa sana. Ni kwamba kwa njia yoyote ile, ikiwa ni wasanii tukiangalia au tukiangalia Black Lives Matter ilivyojitokeza, yule polisi mweupe alipoweka mguu wake kwa yule jamaa aliyetaka mpaka akafariki, unakuta misingi ni ile ile, ni misingi ya ubaguzi wa rangi. Kwa hivyo hivi kitu kinachotokea hivi sasa, kuna mwamko mkubwa kweli, kama Lukman alivyosema kwamba kuna tabia, lakini tabia ile haisababishi kwamba ni weusi peke yake. Hata wazungu wanafanya tabia kama hiyo. Wazungu, watu wa kila kabila wanafanya tabia kama hiyo, unaikuta katika jamii zote. Kuna wazungu wasanii ambao wanafanya mambo kama hayo, wanatumia madawa ya kulevya, lakini hawapati adhabu sawa na mtu mweusi kutokana na kwamba kuna mfumo. Sasa kujibu swala lako ni kwamba kitu kilichopo hivi sasa, kutokana na mwamko, watu wengi, wasanii wengi wanatafuta washauri, wanaambia wajitahadharishe, hasa kutokana na vuguvugu lile la Me Too na mimi pia, na vile vile Black Lives Matter. Watu wamekuwa na mwamko kuangalia vipi wanaweza kujikinga. Lakini ukiangalia mfano ya Puff Daddy ni kwamba yeye ameshtakiwa makosa ambayo yalifanyika miaka 10, 20 iliyopita. Kwa hivyo wanatafuta kisababu. Lazima ni kweli, kutokana na tabia zako huweka mtego, na mtego inawekwa ni namna fulani, ni kwamba aidha wewe unaonekana umefanikiwa sana, wewe mtu mweusi hujafaa, au umepata vipi, kama yule mwenzangu alivyosema huko Uingereza, lazima tukuzuie, au lazima tutafute njia ya kuharibu sifa zako, tuharibu maendeleo ya mtu mweusi. Lazima hiyo iwe ifahamike kwamba ipo katika maisha, na hivyo weusi wanaambiwa wajitahadharishe. Hapa Marekani kuna kampeni kubwa ya watu weusi kuambiwa kwamba polisi akikusimamisha usibishe, inua mikono yako, Ukubali kwamba umesimamishwa, ufuate sheria. Maanake yule mtu mweusi akikamatwa anaona oh, nitauliwa, ataanza kubishana, ataanza kukimbia, ana haki. Kwa hivyo anakuta hali nzito sana. Kwa hivyo kwa wasanii vile vile, njia pekee ni kujielimisha na kuacha mtindo huu wa maisha. Sio rahisi, lakini utakuta kwamba wengi wanajikuta katika hali hii kwa sababu wanapata utajiri wa ghafla, hawana watu wa kuwashauri.
Ndio.
Kama Mike Tyson, umeona alipotajirika mara moja, kenda kanunua magari kama 20 30 ya Mercedes bila kufikiria au kuangalia ni kitu gani anaweza kufanya. Kwa hivyo inakuwa kwamba wanapata pesa nyingi, hawana washauri wa kuambia vipi kuendeleza maisha yao katika utajiri, na hiyo vile vile ni tatizo kubwa sana. Kwa hivyo njia ya kujikinga ni kuweza kupata watu ambao wanaweza kuwashauri wajiepushe na mambo kama hayo.
Ndio.
Nafikiri ndio njia mojawapo, na wakati huo huo serikali kufanya mipango kuleta sheria ambazo zitakuwa sawa kwa watu wote.
Naam, tumalizie na Lukman kwa dakika chache tu. Kwa ujumla, nini mustakabali wa watu weusi hasa ambao wamepata mafanikio kwenye nyanja mbalimbali ambao wako ughaibuni?
Yeah, kwanza mimi nakubaliana swala la ubaguzi, mimi silipingi, lipo 100%. Na hata mwaka 2016 Obama akiwa rais, si ni mtu mweusi, aliwaambia wanafunzi wa Howard, chuo kikuu cha Howard, na ambao ni Waafrika watupu wale, pamoja na utajiri ambao wanamuziki watu wa Afrika walionao sasa hivi, au yeye kuwa rais wa Marekani na fursa ambazo mtu mweusi alizonazo Marekani, lakini haimaanishi kwamba ubaguzi umeondoka. Ubaguzi lazima upo, utaendelea kuwepo, ila isipokuwa tu ni kujenga confidence kwamba maisha yanabadilika. Kwa hiyo mimi na ubaguzi, swala la ubaguzi lipo, lakini tusiache kukubali kwamba haya matatizo yanakuwepo kwa sababu kuna mazingira yake. Na ambacho tunatakiwa kukisahau ni kwamba asilimia kubwa ya wanawake wanaolalamika kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na wenyewe pia ni weusi. Kwa hiyo ukisema kwamba swala la ubaguzi, basi tujue kwamba wanaotengenezwa ni wanawake weusi kwa ajili ya kuwashughulikia wanaume weusi. Kwa hiyo haya mambo yanafanyika na yapo. Mimi kwenye swala la P Diddy kuna wakati nimeshawahi kuandika nikatoa mtazamo kwamba P Diddy, kabla hata hizi kesi mfululizo hazijaanza, kulikuwa kumesha kuwa na mazingira ya kuonyesha kwamba FBI wanamtafuta P Diddy kwa sababu na walianzia mbali mpaka saga la kifo cha Tupac, cha namna ambavyo P Diddy alihusika na kutoa malipo kwa yule nani ya yule muhuni wa wanasema ni gangster wa West Coast anaitwa Keffe D, ambaye alijitaja kwamba wao ndio walihusika na mchoro wa kumuua Tupac mwaka 96 na kwamba P Diddy ndio alitoa dola milioni 1. Na ukionyesha zile taarifa zilivyokuwa zinatoka kutoka FBI, wanaonyesha kabisa kwamba kuna namna ambavyo wameshajua kama huyu mtu amehusika na hii kesi, alafu wanaamua kutumia njia ndefu kumzunguka. Sasa ndio pale unaona sasa matukio mfululizo yanaokuja kwa mtu, kuna hili, kuna lile, kuna lile. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna maisha ambayo yanasababisha yote haya.
Sasa.
Ndio.
Kwa ufupi manake Lukman ni kuwa na mtindo wa maisha ambao haukuingizi kwenye hiyo mitego, sio?
Yeah, of course kuwa na mtindo mzuri wa maisha, lakini kuwa makini zaidi, kwa sababu haya mambo yamekuwa unajua tuna namna ambavyo unaweza ukawa unajenga uhusiano kwamba mnafurahia klabu labda, au mnafurahia kwenye wanasema house parties ambazo ndio ambazo mara nyingi zinasababisha hii migogoro. Mwaka kama mitatu minne iliyopita, tajiri mwingine wa Marekani ambaye ni maarufu kwenye community ya watu maarufu Marekani, Russell Simmons, ilibidi ajiuzuru uongozi wa kampuni yake kwa sababu hizi kashfa zilikuwa zimeshaanza. Na baada ya hapo tukaanza kuona kimya. Hatujawahi kumsikia Russell Simmons akipelekwa mahakamani na hizi kesi zake, maanake alijua namna kuzisolve mapema.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo ndio.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Lukman, muda wetu umetutupa mkono. Shukrani sana. Tumepata hoja yako. Asante sana kwa kuungana nasi Lukman Maloto akiwa Dar es Salaam Tanzania, lakini pia tulikuwa naye Prodi Mpambo akiwa London Uingereza. Shukran sana Prodi, vile vile Abdul Shakur Abud akiwa Washington DC Marekani, na sisi tukiwa hapa Dar es Salaam Tanzania.